Kumbe unafanyaga pornographic videos pia.
Hapana babe, mimi sifanyi.
Na bado useme hii mimba ni yangu. Vincent ni nani?
Yesterday show you don't miss today. Once you pay it goes for 4 good months. The live strip and the sexy show will start at what?
10 p.m.
Will start at We malizia kusoma.
10 p.m. And enjoy my very many full videos as you wait for the show.
Acha kusoma huko.
As the show. Make sure you join before the show starts and enjoy my very full videos as you wait for the show. Your payments cost for four what?
Months.
For 4 months. Join premium channels, DM me this and this.
Acha kusoma maana naweza waacha hapa.
Hii ni nini?
Hii ni yeye. Hii ni yeye.
Akifanya nini?
Akili hii ni kunyonga na nyonga. Hii ni kunyonga na nyonga hii. Babe. Yaani mimi nang'ang'ana huku mboka nikisumbua na matingatinga huku michanga zimekwama na mawe. Wewe na kumbe usiku wewe uliniambia kazi yako ni ya melon.
Babe, sio mimi.
Ngoja, si uliniambia kazi yako ni ya kuuza melon.
Eh.
Lakini hapa nini tunatoa? Hizi ni melon ziko hapa? Au ni ya nani? Hiyo ni group gani?
Hiyo ni group ya madem.
In fact kwanza acha nikwambie, unaona kwa tenje ya mkoro wako hizi nazituma leo hapo.
Huyu sasa ndiye ameandika, tukianza threesome mimi nataka nianze hiyo mechi sababu nasikia wa kwanza wanapata at least some good amount of money kuliko wale wa mwisho. Na ukianzanga ukiwa wa kwanza, imagine you give other
Wewe kusoma hizo.
Ah, ngoja, ngoja, ngoja.
imagine you give imagine you give Sutulia madam, imagine you give other people psych for the next show. We mi nimeingoja ile mbaya na ni vile hiyo threesome ya last show yenye ilikuwa kwa ule jamaa wa Roysambu ilikuwa moto, hatujui kama hii ingine itakuwa moto. Huyu mwingine akamuuliza for real I also
Leta
Wacha, hapana, wacha asome, wacha asome.
also I real I also really enjoy threesome sababu ukiona unalemewa kidogo, huyo mwingine ana take over, inakaa kama ni substitute.
Soma hii yangu. Somaga hii. Somaga hiyo.
Hello guys, welcome to Kito Smart KE TV. We say thank you and we appreciate for this as Kito Smart KE TV. Sasa direct umeona kagari kanapita and at the same time as venye kagari kanapita, I see the couples coming there. Watu ambao wanakuja na ni mwezi unaenda na pia siku zinazidi kuenda. I think cha nione kama ni couple ama si couple. Cha niwaongeleshe tu.
Sema neno.
Sasa ni bro.
Ah, fiti sana.
Naweza uongelesha kidogo bro?
Ah, si mbaya lakini
Nimekuwa nataka mupite, lakini tena nikaona kupita, wacha niwaongeleshe kidogo.
Kuna pale tunaenda.
Sina tatizo bro, mkienda hata pia mimi kuna mahali naenda. Like, natafuta subscribers bro.
Wa kazi gani?
Hamjai niona.
Hatujai kuona. Si mbaya kukuona pia. Ulikuwa unataka aje? Unajua kuna pale tunachelewa.
Oh, kuna mahali mnachelewa. Sasa mimi naitwa Kito. Nafanyanga challenge za YouTube, TikTok na Facebook. And I normally award people. When you do something small, then I award you with something small too. And mostly I do this thing for only couples.
Sawa shida.
People that do normally stay together, share things together, work together, mostly couples. Sijui huyu ni nani kwako?
Au ni my wife.
Ah, she's your wife?
Yeah.
Ai, you have a beautiful wife.
Yeah. Yeah.
Now sasa mmekaa miaka ngapi?
Ah, si hatujadate sana lakini ni kitu kama 7 months hivi. Na wiki kadhaa.
Wacha mwenyewe akonifahamu kwanza. Wewe ni bibi yake. Unajua wanaume wanasemanga mimi na date mtu fulani sababu ni mrembo. Lakini ukiuliza dem mwenyewe mtu fulani cha asema hapana, huyo ananitakanga. Is this your man?
It's my mom.
Really? Yeah. Wacha. Okay, nimesema natafuta subscribers kumaanisha niko na kamera iko pale. Hebu tupige ka story kidogo, si ndio? Ka story tu. Bros, ni ka story tu. Hata utaonekana kwa TV yangu. Ka story tu. Unasema huyu ni mama? Na wewe ni baba?
Eh, huyu ndio mama.
Yeah.
Unamkubali?
Yeah.
Ah, ah. But you look young. How old are you?
24.
24. How old are you, bro?
22. 26.
Oh, 26.
Yeah.
Oh, unamina 2 years.
Yeah.
Ningeshindwa 24 na 22 bro na unakaa.
Niko 26 na 24.
Oh, 24. Mmekaa for how long?
7 months na wiki kadhaa.
Mmekaa 7 months na wiki kadhaa. Hii ni kukaa pamoja ama ni kudate? Unajua kuna ile kudate.
Ni kukaa pamoja lakini si ile sana juu yeye ako job, Pia mimi saa ingine niko job.
So hamkai pamoja vile.
Sasa yes, tuseme ile time ako off ndio tuna
Haya. Mnapatana. Haya, kwa hii 7 months ama kwa hii muda tumekuwa wote, Mungu amewabariki na nini? Unajua kwa ndoa lazima kukuwe na kitu yenye Mungu amewabariki nayo.
Ametubariki na mtoto lakini kawa kwa tumbo tu bado.
Ah, mtoto ako kwa tumbo?
Eh.
Miezi 2 hivi. Ndio iko miezi 2 saa hii.
Miezi 2. Maana wimbo miezi 2.
Eh.
Sasa mtu akikuja hapa ataona nyinyi mlifanya tabia mbaya miezi 2 iliyopita.
Tabia mbaya lazima ifanywe.
Lakini watu ndio huibeba vibaya tu tabia mbaya. Si tabia mbaya.
Lakini ni baraka.
Ni baraka.
Ni baraka.
Eh.
Unajua kuna watu hapa nje wanatamani mtoto lakini hawana hata kidogo. Wengine wameua, wengine wanajifanya hawajazaa, lakini wamama mama wachane, si wachane, wamama wa waliofiwa already washaua watu.
Mama marehemu.
Mama marehemu, yes, watoto wao ni marehemu. Umenielewa? Better ukuwe na ule wako na uzae. Hata better uzae ukiwa kwenu kuliko uwe ukiwa wapi?
Eh.
Ukiwa kwenu. Zaa wawili, lea hawa ama mmoja, lea huyo. Umenielewa?
Tumeelewa.
Kuliko wewe unajifanya hauna mtoto, haujazaa, hauna, uko fresh. Wengine siku hizi wanakataa watoto wao. Unaona some of the cases nimefanya watu wanakataa watoto wao.
Wengi.
Sasa mimi naitwa Kitoo. Natafutanga subscribers. Na nyinyi mmeniambia nyinyi ni couples. Mmekaa sahi kwa muda wa miaka ngapi?
Ni miezi 7
Miezi 7.
Miezi 7.
na wiki kadhaa.
Haya, hii miezi 7. Kila mtu ana trust mwingine.
Eh, mi na trust my man.
Unamtrust?
Hata mimi namtrust mbaya sana.
Bro, unamtrust? So kama kila mtu ana trust mwingine, mko na plans gani na maisha yenu?
Tunataka mtu yeye kamu. After hapo tufanye wedo.
Kwa mtoya come from there mfanye wedding. So that is your plan.
Yeah, hii ni plan yangu mimi.
Mnafanya wedding, mtoto akikuja mnafanya wedding. Hii ni plan ya baba. Plan yako ni gani?
Mi na plan hata sahi tuoane. Nikizaa nizae nikiwa tu kwake, tukiwa tumeona wazazi.
Mmeona wazazi. So sasa mlikuwa mnaenda wapi?
Eh.
Alikuwa ameenda kutafuta sapa hivi kidogo.
Mapema saa 10.
Na nika walk yani akimuuma tu vitu hivyo pole pole.
Oh, nikawa. Oh, so leo mama alikuwa amekuja kulala leo.
Leo amekamkulala, so nikamua nimtembeze kidogo kidogo, alafu turudi sasa kwa nyumba.
So leo uko
Leo niko.
juu.
Leo niko juu.
Mama ako chini.
Leo ako chini. Kifo cha mende leo.
Leo kifo cha mende. Hii kifo cha mende inakuanga aje?
Si mbaya. Inakuwa tamu sana. Kuna moja napenda.
Yani mende inakufa na nyinyi mnafurahia.
Nafurahia sana.
Mnafurahia kwa matanga ya mende. Sawa, that is how it is. Okay, so kulingana na hii trust yenu, umeishika simu ya baba kwa hizi miezi 7 umejuana.
Najua kwa hii relationship yetu huwa tushikishiki masimu za wenyewe juu we trust each other.
You trust each other. Unashikanga yake?
Ai, hapana.
Ushikangi yake? Wazazi wanajua mko pamoja?
Yeah.
Mimi pande ya home wanajua niko na mtu lakini sijamfikisha. Na sijui pande yao pia, lakini unajua sana.
Pia mi yangu wanajua lakini sijampeleka bado.
Lakini hawajaniona.
Hujampeleka bado.
Eh.
So ningependa kuuliza swali lingine, wazazi wanajua uko na mtu lakini hujampeleka, na pia wazazi wanajua lakini haujampeleka.
Eh.
Mmeplani kupelekana kwa wazazi lini?
For the right time, kwa saa hii.
Usaya muna right time.
Saa hii hiyo time haijafika. Kwa saa hii wacha tuendelee, unajua tujuane sasa vizuri kabisa, tuamue. Wacha mtoto akuje, tutapelekana wakienda kuona mtoto.
Ndio. Enda kuona mtoto. Okay, so tuseme sasa wewe tukasema upe baba simu ashike.
Mm.
Unaweza mpea?
Naweza mpea.
Yeah?
Naweza mpea.
Unaweza mpea?
Eh.
Can you do it?
Yeah.
So mpe tuone. Uogopi chochote?
Mm-mm.
Mpe tuone. Hawa watu wanasemanga kwa ndoa ati kila mtu akae na simu yake. Wanakuanga right ama wrong? Bro, unaweza mpea?
Naweza mpatia yangu.
Mpe tuone. We want to do something here. Mama, umeshika hii simu?
Mm-mm. Sijaishika.
Hujashika.
Mm.
Na wewe umeishika?
Hapana, hii ndio mara ya kwanza kushika simu yake.
Okay, madam unafanyanga kazi gani?
Fanyanga tu vibarua lakini my man huwa ana take care of me.
Wewe unafanya tu vibarua.
Mm.
Vibarua kama gani?
Kama nauza melo.
Unauza melon?
Mm.
Uongo.
Yeah.
Kama umeuza the word kama nauza melon. Anauza melon ama ni kama
Anauza matunda yani, yeye uza matunda eh.
matunda. Na wewe unafanya kazi gani?
Mi ni kazi ya forklifting.
Forklifting.
Eh.
Forklifting.
Sijui forklifting.
Plant operators.
Oh, I understand, I understand. So mnasema nyinyi mnapendana sana.
Sana.
Na challenges kama gani mnapitia?
Na hatuwezi achana.
Okay, challenges gani zenye mnapitia?
Mimi sijaipata challenge yoyote.
A challenge ukiwa na huyu. Kuna ile challenge unapitia maisha ukiwa peke yako na kuna ile unapita ukiwa na mpenzi wako. Ni challenge gani unapitia ukiwa na huyu?
Mi challenge niko nayo nitakiwa mbali, roho inaumia sana.
Akiwa mbali, roho inadunda.
Eh.
Wewe akiwa mbali ama wewe challenge yako ni gani specific?
Mimi akiwa mbali huwa na miss hadi natamani tukae pamoja.
Wewe unafanyaje ku overcome yeye akiwa mbali?
Hakuna kitu mfanya, lakini inabaki tu navumilia.
Mpaka akuje.
Mpaka akuje.
Na wewe unafanyaje?
Huwa nampigia.
Mnaongea. Siku moja maybe umewahi mumiss, maybe ukatamani maybe kumcheat ama kufanya kitu mbaya kujirelieve sababu yake?
Sijawahi fikiria.
Hujafikiria.
Juu kitu ya kwanza mimi ni wa kanisa. Sijaifikiria.
Wewe umewahi?
Sijaifikiria.
Wewe unatumia njia gani kulinda hii mapenzi yenu? Njia gani unatumia kama mwanamke sasa?
Vitu mingi, Namheshimu.
Kama gani? Ingine?
Siwezi kubali kumcheat.
As a lady una have kufanyia ni mwanamke wako, mwanaume wako ndio feel anapendwa?
Huwa namshower na love.
Una
Huwa nampea mapenzi venye inafaa.
Unamuosha na mapenzi na mshower na love.
Yeah.
Na wewe bro unafanyanga nini ku make sure mapenzi yako iko sawa? As a man.
Kitu yote anaitisha mimi nampa.
Unampa.
Eh.
Kiitisha mechi, kiitisha credit, akiitisha mtoto,
Nampa. Mimi nampa. Mimi nampa, already nishampatia mtoto.
Chochote anaitisha wewe unampa.
Ndio.
Akitaka kwenda tao Unampa.
Fare nampatia. Eh, kama si hivyo namuitia Uber.
You are a man. Wewe unapeananga tu.
Eh.
Wewe unasikiaje mzee akipeana peana?
Huwa nafurahia sana.
Wewe unafurahi.
Juu hakuna kitu huwa ananinyima.
Anakunyima. So mimi ningependa kuuliza bro, do you have anything yenye maybe unaweza ambia mama kitu tamu? Sababu ama nini kilichofanya umchoose?
Ni urembo alafu ako na heshima.
Ako na heshima.
Ah.
Sio ndio ilifanya umchoose?
Ah.
Urembo na ako na heshima.
Ah.
Nini kilichofanya uchoose baba?
'Cause he takes, huwa ananilinda poa. Kitu nikimuitisha ananipea. Yeah. Unaona hata ukiniangalia unaona nalindwa.
Unalindwa. Kuna wengine wanasemanga wanapenda petite. Wengine wanasema wanapenda kibonge. So bro, before I continue, wanachukua hizi simu na mimi nitakupea dakika moja. Pia nipee baba dakika moja. Maybe uweze kumwambia neno tamu lenye hujai mwambia. Si ni kweli? At the same time pia uambie mama kitu kitamu yenye hujai mwambia. Na maybe mipango zenye umempangia, na pia maybe umwambie mipango yenye umempangia yenye hukuwa unajua, hakuwa anajua, yenye hukuwa unajua kwa nyinyi wawili. Alafu nikikam tumaliza na hizi simu, situishie, si ndio?
Sawa, baby girl.
Yes.
Wala usikii kuna pale nimeangukia jackpot ya do na nataka kubaia shamba tu pahali tujenge hii mambo ya kukaa far over na hiyo kazi yako iishe.
Hey. Babe, mi hata natamani tu kagari.
Ah. Ah, hiyo so tununue land saa hii ama ni gari kwanza? Tuendelee kukaa kwa nyumba ya kukomboa ama tununue?
Hey, babe.
Ni gani wewe unataka? Wewe niambie.
Hata kaland ni kazuri. Kwanza tujenge juu ya mtoto.
Sawa, tuanze na land. Alafu sasa nini ifuate baadaye? Gari.
Yeah, gari ifuate baadaye.
Mimi nataka uache hiyo kazi ya kuuza melon kabisa haki.
Babe, nitaacha.
Wewe ni mrembo sana kufanya hiyo kazi walai.
Imagine, babe.
Eh, siwezi taka, sitaki na sitaki. Vile nimekupimp, eh? Nataka bado nikupimpigi hivyo. Huwezi kuwa na kupimp hivyo tunauza melon.
Alafu nauza melon.
Sidai. Eh, sidai kabisa. Eh. So sina anything else kukuambia kwa saa hii, lakini ni mimi tu na wewe forever for life. Hiyo tu walai, for life peke yake.
Nampenda.
Mbaya sana. Hata nilikuwa namwambiaje, kuna pale nimepata tu tudo, nataka nimbaie land tujenge. Hii mambo ya kuuza melon pia iishe manze hii kazi. Eh, nimwekea hata kani kaboutique. Kitu safi.
Aki.
Huyo amekubali, ameiva sana hata kule.
Mapenzi. Yeye amekwambia?
Mimi ashaniambia, ananiambia nataka gari. Sasa namuuliza kati ya gari na land ni gani itaanza?
Madamu, unataka gari ama land?
Kalandi ni kazuri.
Unataka kaland. Alafu mnunue gari baadaye.
Ah, unajua kutembea tembea nayo huwa inachosha.
Inachosha. So mtoto mna expect ni mnataka upate boy ama dem?
Unajua mipango ya Mungu hauwezi jua ni gani, lakini mi sana sana pande yangu ningetaka kademu.
Nataka kademu.
Eh,
Utapata kademu, usijali. Hii imekuwa ya nani?
Hiyo ni yangu.
Hii ni yako. Hii ni yake. So I want to do this. Shika. Shika. Haya, sasa kila mtu aekee mwenzake password. Wewe weka kwa yako. Wewe si ni ya huyu.
Ah.
Wekea huyu. Ama tuanze na gani? Wacha tuanze na yako. We, nipe mimi mwenyewe nijifanyie. Shika hiyo yake. Shika hiyo yake. Haya, tuanze na yako.
Yake ndio hiyo.
Ha?
Yake ndio hiyo.
Sasa ndo nasema shika hii. Weka password. Tuanze na yako.
Awe nafasi iko niambie, sawa?
Sawa. So kila mtu anatumia mic yake. Bro, umemsave nani?
Msave baby.
Umemsave baby. Hapa hivi. Mambo poa. Wacha tuandike kajina hapa kadogo hivi. Ukoaje? Niko poa. Utakaa saa ngapi? Ndafika. Nimeandika jina kam. So unajua kuna watu natumianga majina tofauti tofauti. Utakaa saa ngapi? Nitakaa jioni but nitachelewa. Nitakaa kesho but nitachelewa kutoka jioni. Kazi imekuwa mingi. Hii ni mambo ya kazi. Acha niandike love. Umesema umesave nani? Babe.
Eh.
Imetokea tu kwa huyu peke yake. Okay, kuna kademu kako hapa kamekuuliza. Mzee tu nani?
Nito Jonte.
John Te. Kuna kademu kamekuuliza hapa, John uko aje? Niko poa. Uliamua aje kuhusu na ile kitu tuliongea? Wewe ukamwambia kademu anajiita Njeri. Njeri amekuuliza uliamua aje? Ukamwambia mimi ni uliamua aje ile kitu tuliongea? Ukamwambia nilikwambia nitakujibu. Akakuuliza when are you free we meet so that we plan to do it. Wewe ukamwambia when I'm free I will just tell you, you just call then I will communicate to you when I'm free. Akakwambia what if we do it on next week Friday cause I will be free. Ukamwambia you might be free but me I don't think if I will be free. Akakuuliza so kumaanisha hutaki kunimeet. Ukamwambia hiyo nitakwambia.
Eh. Huyo tu ni colleague wa kazi. Ama kuuza chai.
Are you okay with that?
Hapo unaona sasa alikataa kummeet.
Eh, nikata kummeet juu niko na huyo. Mimi niko na mtu wangu. Eh.
So uko sawa na hiyo?
Mimi niko sawa.
Tizi Njeri. Uko sawa na hiyo madam?
Niko sawa.
Umeamka je? Niko poa. Tutapatana lini? Hiyo sio, hiyo nishasoma. Sioni kitu ingine hapa. Sioni kitu ingine bro. Madam, jiangalie kama kuna kitu. Angalia ukiona kitu maybe tuambie kuna kenye umeona. Angalia ukiona kitu tuambie. Take good time. Angalia tu. Good time. Angalia tu, angalia tu.
Bro, unajua tunachelewa na kuna pali tunafaa tuende.
Bro, mnaenda tu. Hata tu madam alikuwa.
Haya. Babe, kuna kitu umeona fishy hapo?
Sioni.
So tukiweza funguo yako pia hizi kuwa fishy.
Hapana.
Eh?
Hapana.
So tuifungue? Haina mambo.
Eh? Uko sawa?
Tunaweza enda.
Hapana.
What about yours? Tuna confirm mingi zote mbili. That is the rule. The rule of our TV is that we confirm both phones.
Si yako ukifunguliwa kuna shida.
Yeah.
Sawa, funguo yako basi.
Saidia.
Si tunaenda bebe. Tunaenda
Ah, si ufungue tu. Si nimekupatia change yangu, umefungua na nikakuuliza kama kuna kitu fishy hapo. Ukaniambia hakuna. Peana Ah, si mambo na kwenda.
Tunachelewa penye tuna.
Wewe peana simu yako.
Pia mimi nijue. Si leo ndio ya kwanza kushika yangu.
Madamu unajishuku.
Mi sikucheat.
Basi haina shida, mbona unajishuku?
Hapana. Juu si cheat na mtu, si unanitrust babe.
Demo yenye masomo hapa ni Njeri. Na huyo Njeri ni colleague wa kazi. Na huyo ni mama chai. Yeye ndio utuzia chai. So
Madam.
Lakini sasa ndio nakwambia babe tuende juu tutachelewa.
kwenda
Ona saa ni saa ngapi? 5.
kwenda tutaenda, lakini fungua.
Si ufungue tu. Why are you?
Hiyo tu. Kuna kitu fishy?
Hapana.
Basi fungua basi.
Just fungua.
Fungua basi. Haya.
Madam. Yes. Umemsave nani?
Mnisave aje?
My love. My love.
Umemsave your love.
Kwani mbona kwani umeanza kushift?
Mimi nashinda. Umemsave my love. Bro, nikuulize.
Ha?
In case upate huyu demu anakucheat unaweza fanyaje?
Ataniambia tu kweli nini inaendelea after hapo itabaki tumeachana. Juu hakuna venye mimi naweza kuwa nikilima na kumbe kuna mtu mwingine pia ananilimia pahali.
Okay, wewe unaweza kuwa unacheat jamaa ama umcheat?
Simcheat.
Ah, mcheat.
Mimi namtrust.
Okay, wewe unamcheat.
Mimi namtrust.
Juu kuna group nimeona hapa. Na hii group ni ya madem.
Sasa unaenda kwa group ya nini surely?
Kuna group nimeona hapa na hii group ni ya madem. Ambia tu jamaa mnaongea nini?
Babe, babe, kwani kuna kitu inaendelea?
Sasa ni group ya mademu.
Ni ya nini?
Ni ya madem? Sawa, nikuulize, inaweza somwa basi?
Hii group naweza sorora kidogo ama nisisorore?
Hapana, usisorore.
Mbona utaki? Yangu si imesomwa?
Hiyo ni group.
Bro, nataka nikusomee mambo iko kwa hii group.
Ah.
Sasa tutachukua hii mic yako ndo tumpee humble time ya kusoma. Nataka tusome tu na wewe. Na ukiangalia vizuri, madam sutulie, mimi nionyeshe huyu mtu wako kitu. Bro, I think ukiangalia hapa hizi picha unaona ni za nini?
Yeah.
Ni picha za nini?
Hizi ni za ngwati. Hizi zinaitwa ngwati, pornographic videos.
Picha za pornographic videos.
Ah.
Na ni mingi sana, unaona?
Ah.
Unaona?
Na ni zake
Ni picha za nini?
hizi za pornographic hizi. Babe.
We unafanyanga mchezo mbaya kwa internet?
We babe.
Eh?
Yaani nikuulize surely.
Babe, hiyo ni group.
Hii ni group ya kutoa nguo uchi. Group ya kutoa nguo uchi walai.
Ni group.
Group ya kutoa nguo uchi.
Hata hatujasoma message.
Haya bro, ningependa aje endelea kusoma message tafadhali.
Simama tu hapa basi. Nataka tuangalie bro. Ati hi guys. Sure, if missed yesterday show, you don't miss today. Once you pay it goes for 4 good months. The live strip and the sexy show will start at what? So will start at?
10 p.m. 10 p.m.
We malizia kusoma.
And enjoy my very many full videos as you wait for the show.
Acha kusoma huko.
As the show. Make sure you join before the show starts and enjoy my very full videos as you wait for the show. Your payments cost for four what?
Months.
For 4 months. Join premium channels, DM me this and this.
Acha kusoma maana naweza waacha hapa.
Ah, tulia, tulia.
Alafu hii ni nini?
Tulia. Hii ni yeye. Hii ni yeye.
Akifanya nini?
Akili hii ni kunyonga na nyonga. Hii ni kunyonga na nyonga hii. Babe, yaani mimi nang'ang'ana huku mboka nikisumbua na matingatinga huku michanga zimekwama na mawe. Wewe na kumbe usiku wewe uliniambia kazi yako ni ya melon.
Babe, sio mimi.
Ngoja, si uliniambia kazi yako ni ya kuuza melon.
Eh.
Lakini hapa nini tunatoa? Hizi ni melon ziko hapa? Au ni ya nani? Hiyo ni group gani?
Hiyo ni group ya madem.
In fact kwanza acha nikwambie, unaona kwa tenje ya mkoro wako hizi nazituma leo hapo. Hizi natumia watu wenyu.
Ah ah,
Hizi natumia watu wenyu leo leo.
usiingize wazazi hapa.
Kuanzia kwa brother yako kila mtu kwenyu.
Usiingize wazazi hapa.
Najua mkoro wako vizuri sana ni best yangu.
Usiingize wazazi hapa.
Hizi namtumia. Hizi picha ndamtumia. Ajue ni kazi. Unaniambia unauzaga melon. Hii ni kazi gani? Si unaniambia unauzaga melon?
Ati sikiza venye amemwambia.
Okay, hi guys in this group. I think next weekend we are going to meet for threesome show. And everyone will contribute 200 bob for the show. Then the other people who will watch the show will provide 1500 EG. So I think the show will be lit na kila mtu asikose. Si mababy girls, mnajua nguo za kuvaa ni zile za kufanya nini?
Kudinyana.
Ni za kudinyana.
Sasa babe, nikuulize aje? Sahii kumbe venye umevaa hivi, oh. Mimi najua tunaendea sapa, kumbe ni kazi unaenda kuingia saa hii.
Babe, si hivyo.
Ah, si hivyo nini? Si hizi ni zako.
Madamu, hizi message ni za nini?
Za group.
Group gani hiyo?
Hiyo group unafanya nini?
Angalia, mbona ameenda huko? Mbona ameenda huko mbali?
Na pia picha zako ziko hapa.
Kule ameenda kufanya nini?
Na pia picha zako ziko hapa. Ni group ya nini?
Ngoja bro. Bro, kuja baby. Kuja baby guy. Babe, hizi ni gani bana? Hebu mtolee, mtolee.
My people, ningewaonyesha lakini siwezi waonyesha sababu ya YouTube community guidelines.
Yangu nimekupatia, nikakwambia angalia kama kuna kitu fishi. Kuna kitu fishi umeona hapo?
Hapana,
Haujaona, si ndio? Haya. Hata nikikufungulia simu, uone hizi vitu. Hizo ni nini sasa? Hiyo ni group gani?
Hiyo ni group, babe. Sasa unaamini hiyo group?
Ni gani? Mbona nisiamini? Siko kwa simu yako. Mbona umeniacha pale?
Pia picha zako ziko hapa.
Ukakuja na picha zako ziko hapa?
Mbona unatumia wasichana picha zako zikiwa chini ya msolombo?
Hiyo ni Photoshop, sio mimi.
Eh, mbona kuna nudes?
Sasa mkienda Photoshop.
Mbona unaonyeshana nudes zako?
Sio mimi, sio mimi huyo.
Hiyo ndio kazi yako unaendaga, si ndio?
Sio mimi, hapana.
So mimi najua tunaendea sapa sasa hii, kumbe nawe unaenda hii kudinyana.
Tunaendea sapa.
Imagine, sikiza. Hapa akasema huyu sasa ndiye ameandika, tukianza threesome mimi nataka nianze hiyo mechi sababu nasikia wa kwanza wanapata at least some good amount of money kuliko wale wa mwisho. Na ukianzanga ukiwa wa kwanza, imagine you give other
Wewe kusoma hizo.
Ah, ngoja, ngoja, ngoja.
imagine you give imagine you give Situlia madam, imagine you give other people psych for the next show. We mi nimeingoja ile mbaya na ni vile hiyo threesome ya last show yenye ilikuwa kwa ule jamaa wa Roysambu ilikuwa moto, hatujui kama hii ingine itakuwa moto. Huyu mwingine akamuuliza, for real I also
Leta
Wacha, hapana, wacha asome, wacha asome.
also I also really enjoy threesome sababu ukiona unalemewa kidogo, huyo mwingine ana take over, inakaa kama ni substitute.
Soma hii yangu. Somaga hiyo. Sasa wewe ile tutafanya tunakuwa wangapi? Tumekuwa tukiwa wangapi?
Ni wewe peke yako.
Ah, uongo hapana. Mbona unaonyeshana nudes zako?
Sio mimi, babe.
Nikikuuliza aje, hii mimba ni ya nani?
Mimba ni yako.
Ah, hii mimba si yangu. Hii mimba ina mtu mwingine.
Mimba ni yako.
Hii mimba si yangu. Na in fact bro, eh? Wacha tudanganye walai. Mimi hizi picha natumia mama yako. Haki ya nani?
Usiingishe wazazi, please, babe.
Ah, ah, natumia haki ya nani walai? Mimi usinibeba hivyo walai.
Sikubebi kitu.
Walai yani mimi nang'ang'ana, mimi nang'ang'anaga.
Sina Babe, babe, babe,
Yani mimi nang'ang'anaga. Eh? Yani guy, sasa mimi nakupeleka ati outing juu Valentine's kupeleka pahali.
Pia wewe hii ni outing unanipeleka shwari.
Eh, kwenda huko, peleka huko.
Kwenda huko. Hii ni outing unanipeleka.
Kwenda umekula zangu ngapi eh? Sasa hii angalia nuru zako zimejaa kwa simu.
Sasa wewe hata unaweza nilisha by the way.
Kwenda sasa ndio umejua hivyo.
Unaweza nilisha.
Before mwanze kugombana, so means unafanya biashara.
Eh, nafanya.
Aya, Aya, sawa.
Atadu. Atadu.
Aya.
Atadu.
Ile kitu tutafanya, hizi picha tunatumia mama yako leo leo. Eh, wacha waonage, wacha wazione, wajue mtoto atunauzaga melon, atunauzaga melon. Hizi ni melon gani nauzaga?
Atafanya.
Atafanya nini?
Atafanya nini?
Aya, ni sawa. Hiyo mimba si yangu, enda utoe kama unajua ukitaka kutoa.
Nitatoa,
Enda utoe, enda utoe.
Nitatoa.
Enda utoe.
So unafanyanga hizi biashara?
Hapana, sifanyi. Ameona kitu mbaya.
Sukiwa hapa umesema unafanyanga.
Ah, ameona kitu mbaya. Hizo ni Photoshop.
Hizo hakuna hapo.
Photoshop gani? Na wewe ndio uko kwa hizi video, picha ni zako.
Si mtu anawekanga picha ya mtu.
Okay, hizi show mnalipanga pesa ngapi?
Mimi
Pia si tujoin.
Yaani, ni melon nauzaga kweli ama ni
Mimi
Udem anauzanga nini?
Mimi najua anauza melon.
Umeenda kwa nyumba yake?
Once eh.
Ni nini umeona kwa hiyo nyumba?
Akukuwa kifishi lakini bangi tu ndio napatanaga nao juu ya meza.
Huyu anafutanga bangi.
Amkaa kitu kingine kwanza, ni kama kuna talent huyu.
Ya kuvuta bangi.
Anauza vuta bangi mbaya sana huyu.
Mshaniona nikivuta hiyo bangi?
Anda
Nikuulize
Umeninunulia?
Huyu ndio unasema ni bibi unaenda kuoa.
mbona Mbona huyu sasa huyu ndio nilikuwa nioe. Hata sasa ina doubt hii mimba ni ya nani?
Yako.
Okay, uko na mimba?
Ne, niko
Mimba ni ya watu wa threesome ama ni yako ya huyu?
Ni yake.
Shika simu yako. Ama naweza soma, nisome ama nimpe?
Leta simu yangu.
Ah, soma tena, soma. Hapana, wacha asome.
Madam, shida ni nini?
Shika hii yangu kama uone kitu kama una.
Sitaki simu yako.
Aya, kuna ingine hapa. Amechat na jamaa anajiita Vincent, akamuuliza, "Vincent, will you come in my house in the evening?" Vincent akamwambia, "See you know as usual I will come so that"
Na ukiendelea kusoma nitawaacha hapa.
Ah, ngoja, ah. Ngoja, wacha asome, wacha asome, wacha asome.
See you know
Wacha asome.
Babe, unataka
Madam, sutulie.
Ah, wacha asome, acha asome.
So you know usually I will come so that we create some money, hata mimi sijalipa rent. Huyo akamwambia, wewe wachana na rent. Mi kuna zile maring light nataka kununua ndo nikuwe napanga kazi yangu ikuwe clear na ikuwe safi. Huyo Vincent akamwambia, kusema ukweli
Babe, tuende
Yaani, ah, yaani,
tunajua watu wengi wanakulia kwa hii kazi na si nda hatujui. Huyo akamuuliza, but Vincent, tukirekodi zile ngwati, mbona we upendi kuonekana uso?
Ah, hizo ni za nani? Hizo ni za nani?
Vincent akamwambia, mi niko na familia yangu,
Sio mimi.
Ah,
siwezi kubali kuonekana uso sababu ndachoma.
Hizo message si zangu.
Huyo akamwambia, after all
ni za nani?
Si zangu.
mimi sina mtu yoyote mwenye anaweza niuliza,
Eh, kumbe unafanyaga pia video za pornographic.
I can do it for my pleasure.
Hapana.
Umenielewa?
Bro, boss. Hebu simamia hapo kidogo. Yaani kumbe unafanyaga pornographic videos pia.
Hapana babe, mimi sifanyi.
Na bado useme hii mimba ni yangu. Vincent ni nani? Hizi stori zote zinatoka kwa simu yako.
Hiyo ni
Si ati ni huyu jamaa ameandika. Vincent ni nani?
huyo na yeye anasoma vitu zake.
Ngoja, usimuulize swali.
Bro, shika simu ndio hii. Asione ni kama mimi.
Ngoja, ngoja. Nudes, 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 nudes.
Bro, what are these, bro? Hebu nikuulize tu. If hata kama wewe unaangalia, bro, hizi ni nini hizi?
Nudes. Yaani nikuulize aje? Yaani baka unanyonga.
Hapana.
Baka unanyonga. Hizi ni nudes zako zinaonekana. Yaani baka unanyonga. Eh. Ni kama sasa
Bro, sasa bro, kuja uone hii sasa. Kuja uone hii picha. Angalia hii. Hizi ni yake akiwa hana nguo, bro. Si ni yake.
vizuri sana. Vizuri sana. Vizuri sana.
Wewe na wewe leta simu yangu hapa.
Ngoja, hapana. Ngoja, hapana. Hapana.
Unaleta shida gani?
Hapana, endelea, hapana, endelea kusoma.
Wewe na wewe unaamini vitu zenye zimeandikwa hapa.
Endelea, wacha endelee kusoma. Hapana.
Bro, hata si hakuna haja kitu ya kusoma.
Wacha bro, soma, soma kabisa, toa zote.
Ingekuwa kitu imeplaniwa,
Usisome.
Hapana.
ingekuwa tatizo.
Ngoja, wacha endelea.
So yafaa wapatane na Vincent Friday.
Simamia hapo sasa.
Na si leo ndo Friday.
Simamia hapo na leo ndio hiyo Friday.
So ilifaa mpatane na Vincent.
Haya, sai.
Tulikuwa si niko kwake, tunaenda kwa Vin.
Oh, ulikuwa kwake?
Ah, babe.
Oh, una pia kwake.
Nilikuwa kwake wapi?
Ngoja. Pia kwa simama, simama. Simama, simama. Sheryl, simama basi.
Wewe naona
Simama, simama. Achana yeye. Achana yeye kabisa, achana yeye.
So bro, sasa ananipigia nini shule?
Wacha tu asome ukweli. Bro, kwani ngoja.
Bro, wachana tu na yeye. Wachana tu na yeye, ona ataku. Ah, wachana tu na yeye. Wachana na yeye tu. Wachana tu na yeye.
leta simu yangu.
Sasa madam, sasa mimi okay, sasa unanipiga nini na wewe mwenyewe ndo unafanya hizi tabia mbaya surely.
Mbona unataka kuniharibia ndoa? Leta simu yangu. Mbona unaniharibia ndoa?
Imagine
Sasa wewe na hizo ni nini unasoma?
so nimesoma aje na nimekosa.
Sasa ni nini hizo unasoma shwali?
Sasa si wewe ndo umekuwa unaongea bwana.
Si ungeficha vitu mbaya.
Mbona hukuniambia mapema nifiche hizi?
Sasa unataka huyo.
Mbona hukuniambia mapema nifiche?
Hai, baby girl. Wacha tuseme tujue tu ukweli leo. Hii ndio kazi unafanyaga?
Hapana, mimi sifanyi hiyo kazi.
Eh?
Na kama unafanyanga si umwambie tu unafanyanga.
Na kwani hizi si ni simu yako?
Sifanyi. We nini na wewe unaingi nini nakusumbua wewe?
Na nani anafanya? Nani anafanya? Nani anafanya?
Natakaje eh? Niambie tu ni kazi gani unafanyanga shughuli?
Si nilikwambia nauza melon.
Unauza melon, si ndio? Hii sijaona video yako hapa saa hii, eh?
Sio mimi huyo.
Si wewe au hatuna macho, si ndio?
Sio mimi huyo.
Si wenyewe tumeangalia simu vizuri, eh? Yaani babe, yani mimi nang'ang'ana nang'ang'ana nang'ang'ana, lakini wewe
Wewe na unaamini vitu zenye huyo anasema si.
kwani zilikuwa zinatoka kwa simu gani? Si ni simu yako? Wacha kuja, ngoja.
Umesikia?
Kuja ngoja. Wacha. Ngoja. Wacha tusome, eh? Wacha tuisome. Ngoja.
Na vitu zenu mnaangusha humu ndani zingine.
Bro, ameangusha simu zake huko.
Vitu zenu mkisema zilipotea huko.
Eh? Wacha tumalize. Tunaisoma kabisa.
Bro, mnyang'anye tuisome basi.
Eh, hivyo ndio nataka.
Mnyang'anye tuisome tuone.
Ndio naisoma. Hizo kaa nazo kwanza bro.
Nyumba
Ngoja. Wacha tuisome. Chini kama tusome.
Unasoma nini?
Si ndio simu yangu?
Unsome simu yangu.
Si umeingia kwa simu yangu?
Si ndio hiyo simu yako, sikae na simu yako.
Vizuri sana. Ama nikuulizaje, Sheryl, unatakaje? Tuachane ama unatakaje?
Wewe unataka muachana ama unaendelea naye?
Mimi nataka kuendelea naye lakini sasa zile
So mtu anakulana kila kona na wewe unataka kuendelea naye.
Wewe na wewe unaharibu ndoa.
Sasa pia wewe kichwa yako umerogwa.
Achana achana eh. Achana. Mi bado na tutafanya ile kitu tutafanya sasa, wewe nikaa tutaachana.
Ukae na maisha yako, nikae kivyangu. Sasa hata nimekuogopa. Lakini niambie tu mimba ni ya nani?
Mimba ni yako.
Wapi Vincent ni nani?
Simjui.
Haumjui, si ndio? Na mbona hutaki kuleta simu tuisome? Ulete tu simu tuisome. Ngoja bro. Hebu shika. Shika hapa bro.
Sasa bro, hii simu tushasoma na tunajua huyu.
Nataka tuendelee. Tuendelee. Nataka tumuoneshe hizo nudes zake ndio ajione sahi sahi zote.
Sasa kama yeye mwenyewe anaziona, brother, shika vitu zako.
Nataka aone nudes zake vizuri.
Tukisoma zinasaidia nini?
Wacha tusome.
Tukisoma zinasaidia
Nitaka nudes zake zionekane vizuri.
Okay.
Ngoja, wacha, wacha, wacha. Baby girl.
nini? Okay.
Wacha asome.
Bro, hii simu tusha confirm kila.
Nataka usome. Nataka toa siri yote.
Unaona?
Si unaona hizi nudes zake?
Aya. Hizi group tu ni zile tu watu wanajua. Si umeona? Ako kwa hizi group za nini hizi za nini tu hizi.
Eh, angalia. Angalia, ngoja, angalia.
Faida ni group za Telegram ndo hapa.
Tebu bro, tebu fanyaje?
Unaona?
Tebu ngoja, tebu niweke hizo nudes eh.
Zenye siwezi waonyesha.
Zilikuwa umeniwekea, nataka azione sasa yeye mwenyewe hizo nudes.
Hizi zake yeye mwenyewe.
Eh, hizo nudes ndio nataka zione. Nataka hizo nudes azione.
Zilikuwa ndio hizi hapa.
Haya.
Zilikuwa hizi.
Haya, nataka zione.
Ndio hizi. Hapa na
Angalia, ngoja.
Unaona kaa huyo ni mimi?
Angalia, angalia, hii ni group yako, si ndio? Sio ni group yenye ni group yako, si ndio? Angalia.
angalia hizi ni matiti.
Angalia. Mimi hata kwa simu yangu mimi hujanitumia hata nudes zako hata siku moja na sijaitisha juu nimekuheshimu. Wewe mwenyewe imejaa kwa simu. Eh, wewe unazituma eh.
Unazituma mama.
Vincent, ni nani mwingine basi? Kati ya
Bro, mwachia tu na yeye aende kama anaenda. Si ashajua, achana na yeye.
so kati ya mimi na Vincent ni nani?
Hata mvurugane anafanya kenye anafanya utamnifanya nini?
Ah, unajua hiyo tu ukweli baby. Sasa baby girl. Huyu mimi nitaacha tu na yeye akanyage tu barabara juu sasa atikai wewe unakulisha.
Unanilishanga? Wewe unanilisha? Hiyo nyumba yenyewe unalipanga?
Ende ufanye kazi, ende uendelee na kazi yako.
Wacha niende nikanyongeshe.
Ende ukanyonge.
Kalia.
Ende ukanyonge.
Wewe usiende kunyonga na maiki yetu tafadhali.
Eh. Enda, enda. Ende ukanyonge. Wacha aende. But mimi tumeachana leo.
So bro, hivyo ndo mnakaanga na huyu dem.
Kama hiyo mimba anasema ni yangu. Na ndio hizo vitu zenye anafanya hivyo. Siamini. Wacha tu ikae hivyo.
Sio yako.
Ah, hapana, hiyo si yangu. Na manudes. Kumbe hivi ndio anavaa hivi, mimi nadhani tuko kimoja, kumbe yeye ameenda ni kazi anaingia.
Mimi maybe mimi ndakatafuta katupe hii story.
Labda ukatafuta. Mimi hapo si yuko tena. Mimi nimeenda. Hapo si yuko tena.
Huko tena. Umempea simu yake?
Eh.
Sasa bro, enda kaa chini ujifikirie na uende upimwe.
Eh, hata naenda sahi sahi.
Threesome inamulika.
Ndio ule huko.
Ameenda. So my people, mimi nimesema thank you whichever time you've been watching. Wa jamaa tuone mwenyewe atasema namna gani. Kwa sababu mambo yako venye yalikuwa yako. Na Mungu azidi kuwabariki na kuwabariki zaidi. Hey, you kadem kadogo lakini manze, kadogo lakini, kadogo lakini. Mimi sina lingine. Mimi nimesema thank you whichever time manze. Na tupatane next time. Bye bye.